Tunalaani kitendo kilichofanywa na mtangazaji mmoja wa redio moja ambaye alitamka wazi kwamba Simba inahusika na swala la rushwa. Tunalaani, tunakemea, na kwa niaba ya watu wa Simba tunatoa siku 7 BabaLevo aiombe radhi Simba Sports.
Mmetoka kwenye ligi, mchezo wa mwisho dhidi ya Singida Big Stars, lawama tumeziona zimekuwa nyingi kwelikweli kwenye mchezo ule. Moja kati ya kitu ambacho Kisugu umeushuhudia mchezo ulikuwepo Singida, nikasema nikikutana na Kisugu nimuulize, mambo yamekuwa mengi sana. Bahati mbaya nikaukosa siku ya juzi. Leo nimekupata, umeushuhudia mchezo. Referee imekuwa tatizo na wimbo ambao unaimbwa kweli kweli, kama mbereko imehusika kuwapa ushindi Simba Sports Club. Kisugu, tuanzie hapa kwenye lawama. Na toka ulivyotoka kwenye mchezo nimeona ukuwa kimya kidogo, hutaka kuzungumzia hivi. Nilikuwa nikipita pita hata kwenye peji yako sioni. Vipi hapa?
Kwanza niseme tu ukweli, Battle TV ni ndugu yangu sana pamoja na Nyundo TV. Endapo usingeniuliza hili swali ningekununia sana. Ni swali ambalo nilikuwa natega utaniuliza au huwezi kuniuliza. Lakini bahati nzuri uwezo uliokuwa nao Battle TV ukasema hapana, ngoja nigusie. Lakini zungumze tu ukweli. Football ya Tanzania imeingiliwa na propaganda. Kabla hujakuja kumzungumzia mwamuzi kwa maana ya mechi ya Singida Big Star au Singida Fountain Gate na Simba Sports, maneno gani waandishi mlikuwa mnapita nayo kwenye peji zenu? Moja, mlianza nyinyi kwamba mwalimu Robertinho amepewa mechi ya Prison ndio ya mwisho, akifungwa anaondoka. Nyinyi waandishi kwenye peji zenu mlikuwa mnatembea. Wana Simba, kwa sababu tunajua kinachoendelea, propaganda zotengenezwa juu ya timu yetu, tukakaa kimya. Issue ya kuondoka Robertinho ikaja ikafa. Mkaja na issue nyingine zikatrendi sana kwamba Simba wanashinda lakini hawana furaha. Zikatrendi sana, mkatembea nazo sana. Sisi majibu yetu yakawa kwenye pitch ya mita 100. Lakini kuna watu wakasema tukitaka kumzuia Simba Sports mechi ambayo Simba anakwenda kufungwa na Singida Big Star, tukaenda Singida Big Star, tukamkanda Singida Big Star. Leo wamekuja na maneno ya kusema Simba Sports inabebwa. Niwaambie tu rekodi ndogo. Miaka 15 iliyopita, miaka miwili iliyopita Dar es Salaam Young Africans anakuwa bingwa. Msimu uliopita ndio msimu umetengeneza rekodi kubwa marefari nchi hii kwenda kufungiwa, hususan kwenye mechi za Yanga. Na ndio maana leo hatumuoni Risasi, na ndio maana leo hatumuoni Kayoko. Mliwahi kuhoja wako wapi? Na mliwahi kuhoja wamefungiwa kwa sababu gani? Na kupitia Battle TV, kupitia Nyundo TV, tunalaani kitendo kilichofanywa na mtangazaji mmoja wa redio moja ambaye alitamka wazi kwamba Simba inahusika na swala la rushwa. Tunalaani, tunakemea, na kwa niaba ya watu wa Simba tunatoa siku 7 BabaLevo aiombe radhi Simba Sports.
BabaLevo aombe msamaha.
Na endapo BabaLevo asipoomba radhi, utaratibu wa kuandamana wana Simba Tanzania nzima umeshaanza, na mimi ndo mratibu, na tumesha kukutana na vyombo vya ulinzi na usalama vinatupa ushirikiano. Tutapita barabarani kwenda kushinikiza Wasafi juu ya mwandishi wao wa habari namna ambavyo wanavyoharibu brand ya Simba Sports.
Mpaka Wasafi mnaandamana mpaka pale ofisini kwao.
Tutaandamana kwa mabango na tutakwenda kuishinikiza nchi kujua kwamba baadhi ya vyombo vya habari vinatumika kwenda kuchafua brand ya Simba Sports.
Anakuambia kama TAKUKURU watafanya kazi yao kwa 100%, Simba watashuka daraja.
Kwanza niwaombe TAKUKURU aanzie hapa. Niwaombe kwanza TAKUKURU aanzie hapo kwa maelezo yake. Kama mtu anathibitisha katika vyombo vya habari kwa 100%, mimi nafikiri yeye ana uwezo wa kutoa ushirikiano mkubwa na kwenda kutoa ushahidi katika kile ambacho alichokizungumza. Sio vizuri? Lakini niombe sana management ya Wasafi. Watu wa Simba tumekuwa tunatoa ushirikiano sana na chombo hiki cha habari. Wakituita usiku mchana tunakwenda kushirikiana nao. Moja tu wa Wasafi nao tunawaomba ndani ya siku 7 wakae watuambie wana Simba, BabaLevo ni mwajiriwa, mfanyakazi au amekuja pale anakuja kuzungumza kwa sababu yeye ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Ili tujue kama shabiki wa Yanga tuweze kumjibu kama shabiki. Na kama mwandishi tuweze kumjua tumjibu kama nani? Kama mwandishi. Hili nalo wahusika wa Wasafi wanatakiwa wasimame hadharani. Lakini niwaambie tu wa Tanzania, Simba Sports tunacheza mechi ya Prison Tunapata kona inapigwa, goalkeeper anakwenda anakosa mpira. Chama anakwenda kufunga goli alikukataliwa. Yuko Mtanzania alipiga kelele. This is football. Na haya maneno, kuna neno moja tu amebakisha na lazima waseme. Lazima waseme. Kuna kiongozi mkubwa wa mpira nchi atatukana, atasema timu yake anaitengenezea kuja kuchukua ubingwa
nchi.
Lakini niliwaambia mi watu kupitia vyombo vya habari, dhamira ya Simba, nia ya Simba 23 24 kuhakikisha Simba inarudisha mataji yake. Waliona mimi napiga kelele tu, tukaenda Tanga tukachukua ngao. Wameona rekodi ya Simba inasimama mechi 5 mfululizo. Aliyakuwa misimu mitatu minne hatujafanya huko nyuma iliyofanyaje iliyopita. Leo tunakwenda kuchukua pointi 15, pointi 9 tukichukua nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Tayari kuna baadhi ya watu washajua Simba mwaka huu wana jambo lake, wanajaribu kutengeneza vitu ambavyo havipo. Hatutawajibu, tutaendelea kufanya kazi katika pichi.
Mbeleko. Wanasema mbeleko.
Sio mbeleko tu. Kama sisi tunabebwa, basi wao wapakatwe.
Bahasha.
Simba si anabebwa? Kama uzuri wa kubebwa si unaujua, basi wao nao wapakatwe ili maisha yaende.
Watakubali kupakatwa?
Sasa kama hawataki basi watu waache, sisi tukubali kubebwa maisha yaende.
Bwana Kisugu, mimi nadhani tuishie hapa. Tutapiga story nyingi zaidi baada ya, tunasema baada ya nini? Mchezo wa leo wa wanawake dhidi ya Djibouti. Leo wanawake wanacheza.
Kwanza nichukue fursa hii niwaombe sana Watanzania. Kuna mechi under 20 ya kufuzu katika kombe la dunia. Under 20 pale tunapiga na Djibouti, dada zetu, wanetu watakuwa katika uwanja wa Chamazi Complex na kiingilio hakuna, kutakuwa free. Kwa hiyo Mtanzania wa kweli mwenye uzalendo wa kweli kuunga mkono nchi yako, mimi naamini kwamba kukutana uwanja wa Chamazi kwenda kwa support timu yetu ya taifa ni jambo jema na jambo zuri. Nichukue nafasi hii tu kuwaomba wana Chamazi. Nichukue nafasi hii kuwaomba wana Mbagala. Tukiamua kujitoa tu wana Chamazi, tukiamua kujitoa tu wana Mbagala, uwanja wa Chamazi Complex watu 7,000 tuna uwezo wa kuujaza kwenda kuipa support timu yetu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo niishie kusema tu, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki timu ya taifa.
Asante.